Tulikuwa tunaita ZANUSO, Zanzibar University Student Organization. Na bahati nzuri kwenye TAHLISO nilishawahi kuwa mhazini kwenye TAHLISO. Nilikuwa naibu mhazini, baadaye nikawa mhazini. Wakati ule TAHLISO yetu sasa ilikuwa ina vurugu sana. Ilikuwa ni shida mpaka viongozi wa juu wanaumiza vichwa, jamani tutafanyaje? Mbona TAHLISO imekuwa hivi? Lakini TAHLISO iliyokuwepo sasa imetulia, mambo yanakwenda vizuri, hata kama kuna changamoto ndogo ndogo za kibinadamu, lakini mambo yanakwenda. Hongereni sana TAHLISO. Aidha, nichukue fursa hii niwashukuru na kuwapongeza wote ambao kwa namna moja ama nyingine, kwa makusudi mazima mmeamua kuanzisha kongamano hili ambalo linakwenda kumsukuma msomi hasa kijana kwenda kujiandaa kushiriki na kwenda kufanya maamuzi sahihi katika uchaguzi ama chaguzi za serikali za mitaa. Hongereni sana TAHLISO na uongozi wote kwa ujumla. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa na kwa namna ambavyo anaendelea kuiongoza nchi yetu, tena nchi ambayo inapiga hatua kubwa na kupata mafanikio makubwa hasa katika nyanja za kidiplomasia, uchumi, elimu, teknolojia, demokrasia na utawala bora. Na sote tunashuhudia matunda ya kazi yake njema ndani ya taifa letu. Piga makofi kwa Mama Samia. Aidha, tunachukua fursa hii kumpongeza sana tena Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa katika sekta ya elimu, kwa kazi kubwa anayoifanya usiku na mchana kuhakikisha kuwa vijana wa taifa hili wanapata elimu katika mazingira mazuri yenye viwango bora wezeshi, ili kuwasaidia kufikia malengo yao kwa ajili ya kuja kulitumikia taifa lao. Pongezeni sana Mama Samia. Vile vile naendelea tena kumshukuru na kumpongeza sana Mama Samia kwa kuendelea kuimarisha demokrasia katika taifa letu, na wote tunashuhudia namna ambavyo demokrasia ilivyoimarika kupitia falsafa ya R4 ambayo ni maridhiano, yani reconciliation, ustahimilivu, resilience, kujenga upya, rebuilding na mageuzi, yani reform. Matokeo yake tumeshuhudia mikutano ya hadhara ikifanyika, uhuru wa kujieleza, lakini Rais ama Mama Samia amefikia hatua mpaka kuweza kuruhusu vyama vya upinzani na vyama vyote vya siasa kuwa huru na kuweza kutoa mawazo yao. Pongezeni sana Mama Samia. Uimarishwaji huu wa demokrasia unatoa picha na taswira nzuri juu ya namna ya uchaguzi ujao wa serikali za mitaa utakavyokuwa wa huru na haki na utakavyokuwa chachu ya maendeleo katika taifa letu. Hivyo ni wajibu wetu kama vijana, kama wasomi, kama jamii kusimamia imara na kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu katika nyanja zote muhimu. Aidha, niwapongeze sana jumuiya ya wanafunzi wa elimu ya juu chini ya rais wenu bingwa, kijana madhubuti, rais ambaye anajua nini anafanya, ndugu yangu Maria John Thomas, kwa kuona ni muhimu kuwa na hamasa ya pamoja kwa vijana wa elimu ya juu kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo kuona kuwa kuna umuhimu wa kufanya kongamano lenye mada kuu, msomi shiriki chaguzi za serikali za mitaa kwa maendeleo ya taifa, kwa maana kwamba ni ufunguo mzuri wa hamasa kwa umma katika kuishirikisha jamii, hususan kundi lenu la wasomi kwenye uchaguzi za serikali za mitaa. Inapaswa kuwa ajenda endelevu popote tunapokuwepo. Ndugu zangu wa TAHLISO, leo tumekuja hapa, lakini aliyetuunganisha hapa ni ndugu yetu Maria. Sijawahi kuona, mimi nimekaa kwenye TAHLISO mara kadhaa tangu niko kamishna, wakati huo kamishna wa kanda, ni kamishna tu wa kawaida. Kulikuwa kuna kamishna wa kanda anayotoka Zanzibar, maana mimi natokea Zanzibar. Wakati ule niko kamishna, Nilikuwa naona viongozi baadhi walikuwepo wanawake. Kwa mfano kama mnamjua Tabia Maulidi Mwita, waziri wa habari sasa hivi na vijana Zanzibar, tulikuwa naye kwenye TAHLISO. Na viongozi wengi tulikuwa nao kwenye TAHLISO ambao walikuwa ni wanawake. Lakini uongozi wa Maria nimeuona ni uongozi ambao umetukuka na unakwenda kuitengeneza TAHLISO katika namna ya kipekee. Hongera sana dada. Kwanza nimeshuhudia utulivu wa utulivu na ushuari ndani ya TAHLISO chini ya uongozi wa Maria. Kama nilivyokuambieni huko nyuma kulikuwa kuna vurugu la kweli kweli. Tulishawahi kutiana ngumi pale Gaspar, hatari. Jordan pale ugomvi. Siku moja tukapigana Mwanza kule Annex, ugomvi kwenye uchaguzi wa TAHLISO. Ngumi kabisa. Mpaka uchaguzi ukaghairika. Mambo mengi sana yamefanyika kwenye TAHLISO. Sisi uongozi wetu sisi ule naingia pale tangu siku anaapishwa yule rais ni ugomvi mpaka tunastaafu. Ugomvi tu. Na sijui tulikuwa tunagombana kitu gani kwa wakati ule. Maana kila mmoja na cheo chake, kila mmoja na chuo chake, kila mmoja kwenye chuo chake alikuwa na cheo chake. Lakini tu ni utoto na sijui ilikuwa kitu gani sijui. Lakini uongozi huu wa TAHLISO umetulia, uko shwari. Hongera sana dada Maria. Lakini uongozi huu umefanya jitihada mpaka tumekwenda kukutana na Mama Samia uso na macho, tukaeleza changamoto zetu, akazichukua na akazifanyia kazi chini ya uongozi wa Maria huyu. Lakini kama unavyosema tumeongezewa na boom, Mama Samia ametuongezea. Lakini haya yote yameongezwa chini ya uongozi na utawala wake. Kama uongozi huu unakuwa ni wa vipindi vya miaka miwili au vipindi viwili, naomba kipindi kijacho muongezeni tena muda huyu mama aendelee kuongoza TAHLISO. Lakini ameweza kuiunganisha TAHLISO na taasisi nyingine. Leo nimeambiwa hapa kuna wanafunzi wa msingi, kuna wanafunzi wa sekondari, kuna wanafunzi wa vyuo, kuna wanafunzi wa vyuo vikuu. Huko nyuma ilikuwa TAHLISO ni kwa ajili ya vyuo vikuu tu. Wanafunzi hawa wa kawaida walikuwa na serikali zao huko wanajua wao. Lakini leo tunawaona wapo hapa wanaenjoy matunda ya Maria huyu. Huyu mama anaweza. Kwa hiyo mimi nataka nikuambieni, TAHLISO hii leo imeweza kufanya reform kubwa. Sisi wakati wa TAHLISO tulikuwa hatuna rais, tulikuwa tuna mwenyekiti wa TAHLISO na makamu mwenyekiti anatoka Zanzibar. Au mwenyekiti akitoka Zanzibar, makamu anatoka huku. Makamishna hakukuwa kuna manaibu, tulikuwa tuna makamishna tu. Halafu hatukuwa tuna makamishna wa taasisi, tulikuwa tuna makamishna wa kanda. Hatukuwa na makamishna wale wa sijui wa elimu, sijui utamaduni, Tulikuwa tuna makamishna wa kanda tu. Kamishna wa kanda ya Ziwa wakati kina Peter Niboye ndio alikuwa kwa kamishna wa kanda ya Ziwa wakati wetu sisi. Na kina Mariam Simeri Mwanisongole na wengine wengine nawakumbuka, nimewasahau. Wakina Nice Munisi tulikuwa nao wakati huo. Kina Zenda, Somebody Zenda tulikuwa nao wakati huo. Lakini leo TAHLISO imeweza kuleta reform, imeweza kufanya mabadiliko makubwa chini ya huyu dada. Huyu dada anaweza kuiongoza TAHLISO. Kwa muda mrefu vijana wamekuwa wakisahau umuhimu wa uchaguzi huu katika maendeleo ya taifa na fikra zao kutazama uchaguzi mkuu pekee, ule wa madiwani, wa bunge na rais, kama kipaumbele chao, wakidhani huo tu ndio umuhimu katika maendeleo ya taifa. La hasha, chaguzi zote ni muhimu na vijana tunapaswa kuzipa chaguzi hizi uzito sawa kwa maslahi ya maendeleo ya taifa letu. Na ndio maana tukasema leo tuje tukae hapa tupeane taaluma. Na nilipouliza watoa mada nikaambiwa very fantastic, wapo tayari kuwaelimisha vijana na mada zimepangika vizuri. Maanake vijana mnakwenda kuambiwa kwamba uchaguzi sio ule tu wa uchaguzi mkuu, hata wa serikali za mitaa tunayo nafasi na haki ya kushiriki kwa mujibu wa utaratibu na sheria zote. Viongozi wetu wakuu wa taifa hili wamewahi kusema mara kadhaa, na hapa nitanukuu. Baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, Uchaguzi wa serikali za mitaa ni hatua muhimu katika mchakato wa kujenga demokrasia ya kweli. Ni fursa ya kipekee kwa wananchi kuchagua viongozi wao wa karibu wanaowaelewa na kuwahudumia vyema. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinara wa demokrasia, aliwahi kusema uchaguzi wa serikali za mitaa ni fursa kwa wananchi kushiriki moja kwa moja katika ujenzi wa maendeleo ya jamii zao. Hivyo ni muhimu kwa kila mwananchi kuchukua jukumu lake la kuchagua viongozi wanaowakilisha vyema mahitaji yao na kusimamia maendeleo yao. Ukipitia katika nukuu hizi mbili, utaone ni kwa namna gani maendeleo ya taifa letu yanaanza katika ngazi ya chini kabisa kwa mwananchi mmoja mmoja, ambao ndio wadau wa kwanza wa maendeleo yetu. Hivyo taifa linahitaji viongozi makini, waaminifu, wazalendo wa kweli, wawajibikaji, wenye uchungu na jamii zao, ili waongoze taifa hili kuanzia ngazi ya serikali za mitaa. Hivyo basi, vijana tuna nafasi kubwa ya kushiriki chaguzi hizi kuu katika nyanja mbalimbali ambazo zote ni muhimu katika kuhakikisha chaguzi hizi zinafanikiwa na malengo ya taifa yanafikiwa. Hivyo leo tutege sikio kwa makini kutoka kwa watoa mada wetu ili tuweze kujua namna gani tunaweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na umuhimu wake, na pia tuweze kuwa mabalozi wazuri wa kulinda amani katika mchakato wote wa uchaguzi kwa wingi wetu. Elimu yenu na uelewa wetu, tuna imani mtakuwa msaada mkubwa wa kufanikiwa kwa uchaguzi huu. Ndugu wasomi, ni vyema vijana mkatambua kuwa na mkaelewa kuwa kushiriki uchaguzi ni kipimo cha uzalendo kwa taifa lako. Lakini kushiriki uchaguzi ni kutumia haki yako ya msingi ya kidemokrasia ambayo ni ya kupiga na kupigiwa kura. Wazee wetu huko nyuma waliamua kuanzisha mfumo wa vyama vingi ili wananchi waweze kupata fursa ya kupiga na kupigiwa kura, kuchagua na kuchaguliwa. Na ndio maana kila mtu ana haki ya kupiga kura midamu atakuwa na sifa, na kila mtu atakuwa na haki ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Hivyo tujitokeze kwa wingi kushiriki katika maeneo yote